Alafu nione tabasamu la 3,000 hapa. Aha. Namna hii. Namna hii, namna hii. Namna hii. Moyoni, moyoni, moyoni
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, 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 Nimempata Moyoni, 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 nimempata Yesu.
moyoni, moyoni, moyoni mwangu. Sheli baba na kaka. Moyoni, moyoni, moyoni,
Moyoni, moyoni,
Hey, moyoni mwangu, moyoni mwako, yalelele.
Nimempata Yesu. Moyoni, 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 nimempata Yesu.
Moyoni, moyoni, moyoni.
Moyoni.
Tena namna hii, namna hii, namna hii. Hallelujah.
Amen.
Tena namna hii. Namna hii. Tena namna hii. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Weka mikono juu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana. Weka mikono juu tena. Aliyekuokoa, aliyekuokoa, aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Aliyekuokoa, aliyekuokoa, aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Hayo. Tena. Bwana Yesu ni wa uzima.
Wa milele,
Bwana Yesu ni wa uzima.
Wa milele,
Bwana Yesu ni Salama. Tena tena. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Woo! Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Oh, nibebe Yesu,
Nibebe, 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 nichukue unibebe, Yesu unibebe,
nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Oh Mungu wewe, tena.
Nibebe.
Yesu nibebe, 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 Yesu nibebe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tena. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, wa baraka, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa upendo, wa upendo, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, Yalelelelele.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza, unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tena. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. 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 Ah, tembea mahali hapa. Oh. Yes. Moyo wangu umepondeka. Hebu Bwana kufinyange. Rekosake. Rekosake. Yesu, tembeza nguvu yako hapa. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapa. Yes. Bwana anataka moyo uliopondeka. Bwana anataka moyo mnyenyekevu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka ukadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane Tazama wakuone wewe Mwokozi unaweza. Wewe Yesu. Hebu litie jina la Yesu sasa. Litie jina la Yesu. Mwambie Yesu akufinyange. Mwambie Yesu nifinyange. Nipe unyenyekevu. Nipe unyenyekevu. Mwambie Bwana, nisitoke kama nilivyokuja. Nisitoke kama nilivyokuja. Mwambie Bwana nifinyange. Nifinyange, maana wewe ni mfinyanzi. Maana wewe ni mfinyanzi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi kufinyanga vile vilivyoharibika. Baba, mwambie Yesu akufinyange. Mwambie Yesu akufinyange. Mwambie kufinyange. Mwambie kufinyange. Mwambie kufinyange. Mwambie kupe roho ya unyenyekevu. Mwambie Yesu niinue. Mwambie Yesu niinue. Niinue Bwana. Nitoke katika viwango vya chini, niweke katika viwango vya juu ya Mwokozi. Ewe Mwokozi, ewe Mwokozi, ewe Mwokozi, ewe Mwokozi, ewe Mwokozi. Nifanye Yes kama wewe. Oh, unifinyange Yesu. Wakinitazama, tazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange. Wakinitazama, tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana Yesu uwe nami, uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Yekesekereboya.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Oposekereboya. Uwepo wako Bwana
Uwepo wako Bwana
na nguvu zako Bwana,
uwe nami.
uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Jaribu hili bila wewe, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Nakusihi Yesu, nakusihi Mungu usiyeshindwa.
Ibada hii bila wewe, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.
Simama Mungu wangu.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu,
peke yangu Wewe Bwana,
sitaweza, uwepo wako Bwana
uwepo wako,
uwe nami.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Hebu nyosha mikono yako juu Bwana.
uwe nami.
Ombi langu,
Ombi
Mweza wa yote ni wewe, mwenye kubariki ni wewe, mwenye ushindi ni wewe, mwenye kutuinua ni wewe. Tuko mbele zako asubuhi njema leo Bwana, tunainua mikono yetu Yesu Kristo, maana wewe ndio kila kitu kwetu. Mategemeo ni wewe, uzima ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye ushindi ni wewe. Tuko mbele zako asubuhi njema leo, tunaweka mikono yetu juu tukilitia jina lako, jina lenye uwezo mkubwa. Ukaje Yesu katika ibada leo, ukatusaidie Bwana, ukatuinue Yesu, ukafungue masikio yetu ya rohoni, tuione nguvu yako, tuone uweza wako, tuone kututendea, tuone ushindi ukisimama katikati yetu, katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu katika ibada leo, utamalaki Bwana, utamalaki Yesu kwa kila mmoja mmoja aliyekuja mahali hapa. Mungu wa uzima ukamguse, usimpite Yesu Kristo, ukainue maisha yake, ukainue moyo wake. Aliyekuja moyo wako umeinua Baba, ukaguse maisha yake sasa. Aliyekuja amechoka, ukamuinue Mungu, ukamtendee, akaondoke na majibu, akaondoke na ushindi, akaondoke na afya, akaondoke na kuinuliwa, akaondoke na kubarikiwa. Auone mkono wako ukimgusa asubuhi ya leo. Asante Yesu Kristo kwa ibada ya leo. Tuko hapa sisi ni wanadamu, tunaliitia jina lako liwe pamoja nasi, likaguse kila mmoja moja. Aliyekuja amekata tamaa, aliyekuja hajiwezi, aliyekuja amechoka, Baba, katika ibada leo na kukaribisha Yesu, ututendee Bwana, ututendee Yesu. Hawa watu ni wa kwako, mimi siwezi, anayeweza ni wewe. Gusa maisha yao, usipite hata mmoja, usimpite hata mmoja, usimpite hata mmoja. Baba ukamsaidie, Baba ukamuinue, ukamtendee Bwana, ukafanye mambo makubwa. Katika neno lako linasema utatenda neno jipya nalo litachipuka. Na kusia asubuhi ya leo Baba, simama na kila mmoja mmoja Mungu, ukauonyesha ukuu wako, ukatende mema katika ibada leo, ukafanye kila kitu kwa mkono wako katika jina la Yesu. Asante kwa asubuhi njema leo. Asante kwa kuwa Mungu utatutendea. Asante kwa kuwa Baba utanitumia kama chombo tu. Mimi ni mwanadamu siwezi. Kinywa changu kikatumike kama chombo, kinywa changu kikanene sifa zako, kinywa changu kikanene sifa zako. Tuone uwepo wako katika ibada ya leo. Asante Mungu wa uzima, asante Baba mwema, asante mwenye nguvu na uweza, asante kwa kuwa utatushindia, asante kwa kuwa utaonekana. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Bwana, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo hai. Wote seme amina na mpigie Yesu makofi. Yesu atawale.
Atawale,
Endeleeni jamani.
Mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale,
Oh! Oh yes! Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
hey,
Sijaona bado. Sijaona, sijaona.
atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale,
Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Mwokozi kwenye maisha yako, mwachie Yesu pekee, ndiye mtawala wa maisha yako.
Oh! Oh!
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, hata
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Ezambe ya solo, atawale, ele,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
oh. Kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye huduma yako, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu,
Oh! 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 Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Ezambe ya solo, atawale, atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Vizuri.
Twende. Atawale,
Atawale,
Atawale tu, ambie Yesu atawale.
atawale,
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
atawale, oho, mwachie Yesu. Atawale, atawale, ehe, atawale, oho, mwachie.
Atawale, atawale tu.
Yesu.
Weka mkono wa kulia, mkono wa kulia, mkono wa kulia juu. Namna hii.
Amen.
Wanadamu wakitawala wataniangusha, mwambie Yesu atawale. Baba na mama yangu hata wakiniacha, mwambie Yesu atawale. Sitachoka kusema na wewe, sitachoka kusema na wewe.
Oh!
Papa nagaye, esalie papa ye. Yesu, Yesu ndiye tumaini lako, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Shelie papa na kate moninga na ngaye. Atawale. Sheli papa na ngaye.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Kenda na yo.
Shangilia Yesu kwa makofi. Unaweza kukaa sasa. Uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako. Wewe ni mwema kwetu. Wewe ni mtetezi kwetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Chanzo cha maisha yetu ni wewe. Uzima ni wewe. Kuinuliwa ni wewe. Afya ni wewe. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya asubuhi njema leo. Asante kwa neema na kibali. Niko mahali hapa Baba ni kwa ajili ya uwezo wako. Tuko mahali hapa Baba ni kwa ajili ya uwezo wako. Umetupenda, umetuthamini, umetupa neema, umetupa afya, umetupa nafasi nyingine tena kope kwenye ibada. Sisi ni wakina nani? Tunakushukuru Bwana na kurudishia sifa na utukufu, maana nguvu zako na uweza wako ndio uliotawala katika maisha yetu. Tazama ni asubuhi njema tena Bwana, tunaenda kusikia neno lako, tunaenda kusikia neno lako. Neno lako likatuvushe, neno lako likatuinue, neno lako likatupiganie, neno lako likaitujirie, likafanye jambo jipya kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako linasema Bwana, utatenda neno jipya nalo itachipuka. Mungu wa uzima, tunakukaribisha katika ibada ya leo. Ukatende neno jipya, ukafanye jambo jipya, ukatusaidie na kutuinua, ukatupiganie Bwana, ukaguse moyo uliokuja umeinama, ukaguse moyo uliokuja umekata tamaa, ukaguse moyo uliokuja umeinama. Pale ambapo watu hawawezi, Mungu leta ushindi. Pale ambapo watu walikuwa wameshindwa, Mungu leta ushindi. Leta wepesi katika mioyo yao. Fanya jambo jipya katika mioyo. Ondoa magumu katika maisha yao. Ondoa mabaya katika maisha yao. Wakuone wewe Baba katika ibada ya leo. Waisikie sauti yako ninapoenda kusema mazingira yote ya ibada ya leo. Tukuone wewe Yesu kitenda mema kwa damu ya Yesu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa ukuu wako Bwana. Neno lako ninafunika kwa damu ya Yesu, likafanye jambo jipya katika mioyo yetu, likatusaidia na kutuinua. Tunalibariki jina lako Yesu. Tunasema asante katika jina la Yesu. Wote seme amina na mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Sijaona bado, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kujifunza utii na kumtii Mungu kwa kufuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia tunayoishi hakuna mtu ambaye hapendi kusikia Unampa maagizo alafu yeye anafanya tofauti. Si kweli? Si kweli? Ni kweli kwamba unapompa mtu maagizo akayafanya kama unavyotakiwa, kwa vyovyote vile moyoni mwake atajisikia vizuri na anaweza hata kukubariki, akapata na zawadi. Si kweli?
Ni kweli.
Na Mungu ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema kutii maagizo ya Mungu.
Yes.
Mungu alimtuma Yesu Kristo hapa duniani kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alivyomtuma kwetu, kuna vitu alimuelekeza ili na sisi atuelekeze.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema kupigwa kwake sisi tumefanya nini?
Amen. Tumepona.
Tumepona. Tumepona vitu vingi, sio magonjwa tu. Mambo mengi mengi mengi. Ndoa zinaponywa, fedha zinaponywa, uchumi unaenda vizuri. Hivyo vyote vinatakiwa kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoenda kufata maagizo ya Mungu, lazima tuwe watii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kujifunza habari ya kutii maagizo ya Mungu. Ambayo yuko tayari kunisomea ni Kumbukumbu ya Torati 28:1 mpaka 14. Ni maandishi marefu sana, lakini tutakuwa tunachambua. Bwana Yesu asifiwe. Kutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutii maagizo ya Mungu. Amina. Ukipata utii mbele za Mungu, utamwona Mungu akikutetea. Utamwona Mungu akisimama na maisha yako. Utamwona Mungu akikuinua. Utaona Mungu akifanya jambo jipya kila siku paitapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetii maagizo ya Mungu. Amina. Na utii ni bora kuliko nini? Ni utii kuliko utii ni bora kuliko nini? Ehe. Unaweza kumtii mtu bila hata mambo makubwa, hata mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoingia kumtii Mungu ni zaidi. Unapomtii Mungu ukafanya maagizo yake aliyokuelekeza, ukafanya vitu vizuri, ukamfurahisha Mungu, Mungu anakupa majibu mazuri kabisa.
Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tayari umemtii na Mungu anapenda utukufu. Ili uweze wewe kuinuliwa, lazima ufate masharti na maagizo kutoka kwa Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kubarikiwa, lazima ufate maelekezo.
Ndio.
Ili uweze kubarikiwa, lazima upate maagizo ya Mungu.
Oh yes.
Lazima uwe mtii kwa jambo la Mungu, kwa maelekezo ya Mungu, ndio Mungu atarudi atakubariki.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Kumbukumbu 28:1. Jinsi ambavyo Mungu anaweza kukubariki pale ambapo unakuwa umefanya maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Umetii neno lake, umetii sheria yake, umetii maagizo yake. Mungu lazima afanye jambo zuri la kukufurahisha, maana tayari umeugusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakosea alafu tunamtaka Mungu atupe majibu. Si kweli jamani? Si kweli? Yaani unamtaka Mungu wakati umeharibu. Unamtaka Mungu wakati umekosea. Unapenda akubipe, akupe majibu, lakini wakati huku umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa hivyo. Hata we mwenyewe mtoto wako akikosea, huwezi kutengeneza mtoto wa kumbariki. Sana sana utampiga fimbo za kutosha, alafu ndio utaanza kujibu maswali yake. Si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi msininunie. Amen.
Amen.
Mmechoka? Mmenuna? Nisikie sauti zenu. Amina. Shangilie Yesu sasa. Unapokuja ibadani, wewe fungua moyo wako.
Amen.
Msikilize Mungu, tii neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuja haliwezi kuondoka bure, lazima litakuinua, lazima litakusaidia.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Soma sasa Kumbukumbu.
Nitasoma.
Yes.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa itakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapokuja kukusaidia wewe, Bwana Yesu asifiwe, lazima na wewe utii maagizo yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokuja kukuinua lazima utii maagizo yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapokuja kukusaidia lazima akute moyo wako uko vizuri.
Amen. Yes.
Mungu anapokuja kukubariki lazima akute moyo wako hauna mambo mengi.
Yes.
Mungu anapokuja kukubariki lazima utii maagizo yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo?
Amen.
Hawezi kuja kukubariki wakati moyo wako umejaa.
Kabisa.
Hawezi kuja kukuinua wakati moyo wako unasononeka.
Kabisa.
Hawezi kuja kukusaidia wakati moyo wako una mambo mabaya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu anapokuwa hayupo, nafasi ya Mungu inakuwa haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Lakini unapofuata maelekezo ya Mungu, Mungu lazima akubariki.
Amen. Amina.
Unapofuata maelekezo ya Mungu, lazima Mungu akusaidie.
Yes.
Unapopata maelekezo ya Mungu, lazima Mungu akutoe chini akuweke juu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anafanya hivyo?
Amen.
Anafanya hivyo kwa sababu tayari alishaweka sheria za kumtii.
Amen.
Amina.
Amina.
Mungu anapenda utii. Mungu anapenda akuagize ufanye. Mungu anapenda anapokuelekeza ufanye.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka kitu chochote kwa Mungu, kitu chochote, ukitaka kubarikiwa na yeye lazima aangalie upande wa pili.
Yes. Yes. Yes.
Ukitaka akuinue lazima na yeye aangalie upande wa pili.
Yes.
Akitaka akuponye lazima aangalie upande wa pili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuja bila wakati wewe hujamtii. Hawezi kuja kukupa maelekezo yakatae alafu yeye akuinue. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unavofuata maelekezo ya Mungu, unavofuata vitu ambavyo ameelekeza, unavofuata maagizo ya Mungu, lazima Mungu aje kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Yesu Kristo wakati yeye amepigwa, ameumizwa, amefanywa mambo magumu na mabaya, ilikuwa ni kwa ajili yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni roho, ni Roho Mtakatifu, ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza ukapigwa kwa ajili ya mtoto wako. Unaweza ukapigwa kwa ajili ya mtoto wako.
Hapo sasa.
Unaweza. Tena mbongo, Mtanzania. Hey, yani mtapigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipewa hayo maelekezo, ninachoamini mimi, yani utatorokea Zanzibar, utaenda na Rwanda ambako hamna hata network ya Tanzania, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kupigwa kwake ilikuwa ni maelekezo kutoka kwa nani?
Amen. Kwa Mungu.
Ili sisi tufanye nini?
Tupone.
Je, asingepigwa si tungekuwa hapa?
Hapana.
Asingedhalilishwa si tungekuwa hapa?
Hapana.
Asingeumizwa si tungekuwa hapa?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe asubuhi ya leo unavotii maelekezo ya Mungu, unavoelekezwa na Mungu, unavoelekezwa na mtumishi wa Mungu, unavopewa maelekezo, usipoyatii maana yake umeanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapishana na baraka, utapishana na mambo mazuri, utapishana na vitu ambavyo ulikuwa huvitegemei, ambavyo ulikuwa hata hujui, utapishana navyo.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati anasema unapoisikia sauti yangu na kutii maelekezo na maagizo yangu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakutukuza, Mungu atakuinua, Mungu atakupigania, Mungu atasimama kukutetea, Mungu atasimama kukuponya, Mungu atakutoa kwenye magumu, Mungu atakutoa kwenye mashimo, Mungu atakutoa kwenye mabaya ambayo wewe hata hujui.
Amina. Yes. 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 Yes.
Shangilia Yesu.
Amen.
Anachotaka ni utii tu wa kufuata maelekezo yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kaendelea mtumishi.
Mstari wa pili.
Yes.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Baada ya utii, baada ya kufuata maelekezo, Mungu anasema baraka zote. Amesema baraka mbili, baraka tatu, baraka nne, baraka ngapi?
Hapana. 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 Zote.
Zitakuijilia wewe. Amina.
Amen.
Baraka zote zitakuijilia wewe. Baraka ni zipi? Kuna vitu vingi sana kwenye baraka. Hivi ukiinuliwa sasa hivi si baraka? Ukipona si baraka?
Amen.
Ukipewa utajiri si baraka?
Yes.
Watoto wako ukipata kazi si baraka?
Yes.
Watoto wako wakisoma zaidi si baraka?
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Lakini Mungu anachotaka ni utii. Utii tutauona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavotii sheria za Mungu, unavotii maagizo yake, unavotii kila kitu cha Mungu alichokuelekeza, lazima Mungu akubariki, lazima Mungu akuponye, lazima Mungu akuinue, lazima Mungu akupiganie, lazima Mungu akutoe chini akuweke juu.
Yes. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Usikiapo sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Yaani unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, baraka zote zinakuja kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa kanisani, amina. Hapa kanisani kuna watu yani sio watii kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anatoka nyumbani kwake, anakuja kanisani. Yaani utii jamani, usifikiri kwamba utii unaufanya nyumbani kwako. Hata kwenye jamii tunakuona. Amina.
Amen.
Anatoka nyumbani kwa amani kabisa, amependeza vizuri sana. Anakuja anakaa nyuma. Amina.
Amen.
Mtu mzima, hana mtoto mdogo, anaenda kaa kule mwishoni. Sasa wahudumu wakimfuata anakataa.
Ya kutii.
Baada ya kutii utabarikiwa mjini. Halafu
Utabarikiwa mashambani.
utabarikiwa mashambani. Endelea.
Mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Taja baraka zote.
na uzao wa nchi yako
Na uzao wa nchi yako,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
na uzao wa wanyama wako, maongeo ya ng'ombe zako, na wadogo wa kondoo zako.
Yes.
Baada ya kusikia nini?
Sauti ya Bwana.
Baada ya kusikiliza sauti ya Bwana.
Yes.
Unajua Mungu ana maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana maelekezo. Yaani huwezi kuishi na kupata wokovu usipoendana na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujifunze maelekezo ili uweze kumuona Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho milele, hata kama unaumwa, hata kama uko safarini, hata kama kuna vitu haviendi. Usipokuwa na hicho kitu huwezi kutoboa. Nakwambia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ni hiki. Usipokuwa na ratiba ya maombi ya kuombea hivyo vitu, kuombea hivyo vitu kila itwapo leo, nakwambia hivi, baraka utaziangalia kwenye TV. Utasikia watu wanashuhudia, lakini wewe hamna. Jambo la kwanza, kutii na maagizo. Lazima uwe muombaji, uwe unaomba. Unajua, hujui, lazima uombe.
Yes.
Yaani kuna vitu havitatoka mpaka uwe unaomba. Hutaki, nenda upande wa pili. Hivyo vitu lazima viwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuitii sauti ya Mungu ni pamoja na kuomba ili uweze kupata baraka zilizoko kwenye Biblia.
Yes.
Yaani tuna baraka kwenye neno la Mungu, tuna hizo baraka, lakini hujawahi kupata baraka hata hii.
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hapa kwetu kanisani alibarikiwa akapata magunia 1000 ya mahindi? Nani? Wakati Mungu anasema tabariki wapi? Mpaka mashambani.
Mashambani.
Nana na ng'ombe 700 hapa. Sikuna watu wanafuga. Sasa umenuna nini? Sikuna watu wanafuga. Sasa unanuna nini? Wewe una ng'ombe? Una ng'ombe?
Hapana.
Hivi kwa nini wakati kila siku uko kanisani wewe una ng'ombe?
Hapana.
Hata 100 unazo? Unazo? Kwa nini hauna?
Hakuna.
Kwa nini hauna? Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani kuna vitu viwili. Mwambie mwenzako kuna vitu viwili.
Kuna vitu viwili.
Yaani ukishinda ya kwanza nenda ya pili.
Ukishinda ya kwanza nenda ya pili.
Ya kwanza ni hii, ni wokovu. Amina. Yaani uwe na Mungu ndani yako. Amina.
Amen.
Ya pili, upande wa pili mnaujua? Wapi?
Shetani.
Nenda tu huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huwezi kupata huku, basi nenda upande wa pili, kwa sababu unaruhusiwa kwenda. Uende kabisa, vijulikane kabisa. Amen, amen, amina. Amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baraka zinahitaji kuomba. Hivi wewe ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wa duniani wana fedha na vitu vingine vingi? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza kwa nini?
Ndio.
Ushajijibu?
Yes.
Unajua?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia hivi, hata wao waga wanaomba. Ukishamaliza kuomba ili ufanikiwe, unatoa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anaenda anatii maagizo aliyopewa kule upande wa pili. Akishatii anakuwa anaomba. Akimaliza kuomba anatoa na sadaka. Kitu kinafanya nini? Kinaitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Alifata masharti, akapata maagizo, akapata maelekezo, akamuona Mungu wake akimtetea. Watu wengi sana wana vitu vingi sana vya shetani. Hata wewe mwenyewe unajua, wapo na unawajua, si kweli?
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na upande wetu wa pili tunahitaji kubarikiwa. Lakini ili uweze kubarikiwa lazima utii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini kwenye habari ya maelekezo. Lazima uwe makini kwenye habari ya kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Sio, mnanielewa?
Amen.
Maelekezo ya Mungu ni ya muhimu sana kwenye maisha ya wokovu.
Yes.
Lazima uwe mtii. Lazima usikilize. Lazima upate maelekezo. Lazima ufate kitu gani kinatakiwa nifanye ili niweze kutoka kwenye maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa na maombi hapa. Mimi ni mjasiriamali, amina.
Amen.
Sasa mbona umenuna? Mimi ni mjasiriamali, amina.
Amen.
Na wewe uwe mjasiriamali, sio unatoatoa macho hapa. Amina.
Amen.
Waza kitu cha kufanya, amina, upate hela, amina.
Amen.
Sasa nikiwa kuna maombi, nakuaga na maombi tarehe 1 mpaka tarehe 7. Yaani kila mwezi nakuwa tarehe 1 mpaka tarehe 7 nakuwa na maombi ya masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikaza kabisa vizuri kule kwenye ujasiriamali naanza kutandikwa vizuri. Ili nifanye nini? Nirudi chini, niyumbe. Yaani nisimtegemee Mungu sasa, niwaze kwamba ni kitu kibaya. Hiyo ya pili. Ya tatu nikikaza kitu kinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Lazima aje kutest aone kama anaweza kutoa kwenye kwa habari ya Mungu uende kwenye maelekezo yake. Aanza kutest aone kama unaweza ili akupe maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaza vizuri anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unatii sheria ya Mungu, unaachana na habari ya sangoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposimama kuitii sauti ya Mungu, unaposikiliza sauti ya Mungu, unaposikiliza maagizo yake, Mungu lazima akusaidie. Yaani lazima akusaidie, lazima Mungu akusaidie kwenye mazingira yoyote. Mungu lazima aje kusaidie.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kutii maelekezo ya Mungu.
Amen. Amen.
Njoo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mazingira kuwa unaomba hata mara mbili kwa wiki, au mara moja kwa mara mbili kwa mwezi, au mara moja kwa wiki. Kila wiki weka maombi yako. Unaweza kusema mimi leo nataka kuomba masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta Mungu, ukitafuta nguvu za Mungu ili uweze kubarikiwa. Au unaweza kuamua kwamba kila mwezi omba hata mara mbili, hata masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Mungu ili Mungu aweze kusimama na wewe.
Amen.
Bila kuwa na maelekezo yake kuna vitu huwezi kutoka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikwepa sana habari ya maombi. Unafikiri unafahamu? Unaona jinsi walivyokuwa wanayumba. Wao walikuwa ni manunguniko tu. Kila siku ni kunungunika, ni kunungunika, ni kunungunika. Wakipata leo kitu, kesho wakikosa ni kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mchaka mchaka waliopata.
Amen. Ndio.
Hawakuwa watii maelekezo. Hawakumtii hata Musa. Hawakutii maelekezo ya Mungu. Unaona walivyokuwa wanatandikwa? Walifika wangapi? Walifika wangapi? Wengine walikuwa wapi? Zaidi ya watu 600. Walikuwa wangapi? Na watoto na wanaume na nini? Walikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hawakuisikia sauti ya Mungu. Hawakumtii hata Musa ambaye alikuwa anapelekeza maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe asubuhi ya leo simama kusikiliza maelekezo ya Mungu.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukusaidia, lakini kila akija kupa maelekezo hutaki. Kila akija kukurejesha hutaki. Akija kukusaidia hutaki. Unaingia kwenye maombi masaa 12. Unaomba vizuri kabisa. Ikifika usiku ukienda nyumbani ukatikiswa kidogo, umeshahama. Unafuta maombi yako masaa 12. Yaani afadhali uende nyumbani ungekula tu ugali ukalala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiliza maelekezo ya Mungu, unafutaga maombi wewe. Hata ukitoka hapa utafuta maombi uliyoomba. Umetumia nguvu kupiga, kila kitu kimeondoka, lakini ukifika nyumbani ukakuta kuna kitu hakijakaa vizuri, umeshafuta. Ndio maana leo mwaka wa 8 wa 10 lile unaombea bado liko pale pale. Limegoma, linakujaje sasa? Kila likija haupo. Ibadani hauji. Jumanne jioni haukanyi kanisani. Alhamisi mimi ni mtu wa Jumapili tu, sitaki kabisa. Wanaoenda kanisani kila Jumanne na Alhamisi hawana kazi. Kwa taarifa yako mimi na kazi. Amen. Na natafuta hela, na Jumanne nipo na Alhamisi nipo. Amina. Na shambani nipo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinune, lakini ile nakupa tu yani nakupa challenge. Amina.
Amen.
Jumanne hapa nipo, na Alhamisi nipo, na Jumapili nipo, na shambani nipo, na kwenye hela kutafuta nipo, na nipo.
Ndio. Yes. Ndio.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumanne hautaki kuja, unatafuta hela.
Mm.
Jumatano, Alhamisi unatafuta hela. Jumapili ndio unakuja, kanisa linakuwa limejaa. Hufati maelekezo. Huna utii mbele za Mungu. Sio utii kwangu, ni mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maelekezo yapo. Ili uweze kusikia sauti ya Mungu, lazima usikilize maelekezo. Ili uweze kutoka kwenye magumu, lazima umsikilize Mungu. Ili uweze kutoka kwenye maangamizo, lazima Mungu aje akusaidie, lakini lazima umsikilize.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ni baraka nyingi sana hapo. Kuna baraka nyingi sana ambazo utazipata baada ya. Amina. Baada ya kuna baraka nyingi sana utaziona. Endelea kutaja hizo baraka.
Mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Zote hizo ni baraka zako.
Ndio. Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako.
Litabarikiwa kapu lako.
Ndio.
Maana yake hutapungukiwa chakula. Endelea.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Na chombo chako cha kukandia unga. Yaani ni vitu ambavyo vinahusiana na habari ya chakula, kwamba hutapungukiwa kwenye habari ya chakula.
Yes.
Hutapungukiwa kwenye habari ya misosi.
Yes, yes.
Amina. Amina.
Amen.
Shangilie Yesu sasa, acha kununa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinune, maana hapa tuko kwenye habari ya kumtafuta Mungu, kwenye habari ya utii.
Oh yes, oh yes.
Amina.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda mmoja ambao unasimama kwenye hili neno kwamba unapotii maelekezo ya Mungu, adui zako lazima wawe chini, lazima wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wapigwe. Amina. Yaani wewe unavoingia kwenye habari ya maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavoingia kwenye maombi ya kuomba, ule ni utii, si ndio?
Yes.
Maadui zako waliokuwa wanakusumbua, wanakutesa, wanapigwa. Wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kugundua kwamba wanapigwa, unaweza kuona hata kwenye ndoto. Hujawahi kuona watu kwenye ndoto?
Shaona.
Uko kwenye maombi makali, mazito, mazuri, unashangaa mtu anatokeza yuko hapo. Tena kuja analalamika, kwani unatutesa sana? Kwani unatuhangaisha sana? Kundi la wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa kwenye maombi, hao tutawaona kama wamo wanateseka?
Amen. Hapana. Hapana.
Huwezi kuwaona. Kwa hiyo lazima utii maelekezo ya kuomba, utii maelekezo ya kufunga na kuomba na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sadaka, sema sadaka, sema sadaka.
Sadaka.
Shikamo.
Shikamo.
Acha sema hata kama ni mzee, we sadaka.
Uwe sadaka.
Shikamo.
Shikamo.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Sadaka, hey, sadaka inatoa watu kwenye magumu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inamtoa mtu kwenye magumu. Sadaka inamtoa mtu aliyezimia. Sadaka inamtoa mtu aliye mgonjwa. Sadaka inamtoa mtu ambaye yuko kwenye mambo ya hatari, magumu, mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inamtoa mtu kwenye habari ya kutaka kudhalilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii maelekezo, unapoingia kwenye maombi, hayo ni maelekezo. Hakikisha unapata kanafasi kakutoa sadaka. Sadaka ni maelekezo ya Mungu. Sadaka ni utii. Sadaka ni kila kitu kwenye maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kimemfanya mtu abadilike. Soma kitabu cha Mwanzo 22:15. Tumuone Ibrahimu alivyotii maelekezo ya Mungu tu, Mungu alivyombariki. Mwanzo 22:17. 15, 17.
Yes.
Yes.
Mwanzo 22:15.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia
wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako.
mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako, uzao wako.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alitii sauti ya Mungu kwenye habari ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Ibrahimu alikuwa na mtoto wa pekee anaitwa nani? Aliyemzaa na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Katika kale kale kamoja, Wangaza anasema kajisho limwe, yani jicho hili kale kale, Mungu akasema nakataka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kuwa Ibrahimu alikuwa ni mtii, alifata maelekezo ya Mungu kwa jinsi ambavyo alijua kabisa kwamba Mungu atafanya jambo jipya juu ya maisha yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliweza kutii, akamchukua mwanae Isaka akaenda kumtoa sadaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, yaani kwa ameshafika mwishoni kabisa, ameshaandaa paka na kuni ili aweze kumchinja na kumchoma.
Amen. Ndio.
Malaika akamtokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomtokea na Mungu hapo hapo akaweka maagano yake kwamba kwa kuwa umenitii, umesikia sauti yangu, na mimi lazima nikubariki.
Yes. Ndio.
Alimbariki akumbariki?
Alimbariki.
Alimbariki akumbariki?
Alimbariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alimbariki?
Amen.
Alimbariki kwa sababu alitii maelekezo yake.
Yes.
Akamtoa mwanae wa pekee Isaka kamoja, hakuwa hata na mwingine wakati huo, lakini alimtoa akamwambia Mungu, chukua huyu mtoto, huyu mtoto ni wa kwako, hata hivyo umenipa wewe, chukua. Kwa hiyo hakuwa na mashaka moyoni, hakuwa na hofu, hakuwa na wasiwasi, yani hawala hakujali. Akajua Mungu huyu ni mtoto wake.
Yes.
Kwa vyovyote moyoni mwake labda aliwaza akasema, huyu kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Mm.
Sasa moyoni akawasema ngoja nimpeleke. Akaandaa mazingira yote ya kumtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwishoni Mungu alikuja kuangalia moyo wake, akaona huyu Ibrahimu amenitii, amesikiliza maelekezo yangu, ameitii sauti yangu, sasa nitambariki paka na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alitii, alisikiza maelekezo.
Yes.
Na hapa sisi tunapoishi, hapa maishi unayo mazingira unayoishi wewe, inawezekana kweli unapita kwenye mazingira magumu, mabaya. Mida mingine unakosa hata sadaka, si kweli? Mida mingine unakosa vitu fulani, lakini usitengeneze hofu moyoni mwako kwamba utakufa.
Yes.
Usitengeneze hofu moyoni kwako kwamba utadhalilika.
Yes.
Usitengeneze hofu kwamba kuna vitu havitakaa vizuri.
Ndio.
Hapana. Ibrahimu wakati anampeleka mtoto wake, alienda moja kwa moja pale alipopata maelekezo, alipopewa maelekezo na Mungu, akampeleka pale pale mpaka mwisho akafika. Lakini kilichofuata, Mungu amembariki. Aliona utii moyoni mwake, aliona nguvu, aliona kwamba huyu mtu hana hofu, hana mashaka, maanake ananiamini mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafika pale akatengeneza mazingira yote ya kutaka kumuua yule mtoto, lakini malaika alimtokea akamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alisema, kwa kuwa umenitii, kwa kuwa hukunizuilia juu ya mtoto wangu mimi ambao nimekupatia, sasa mimi nitakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimbariki, Mungu alimsaidia, mpaka leo tunamzungumza baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamzungumzia yeye hata sasa hivi. Ibrahimu ndio baba wa imani, tunamzungumzia mpaka leo. Kwa nini? Alitii sauti ya Mungu, akaondoa hofu, akaondoa mashaka, akaondoa wasiwasi. Inawezekana moyoni alisema akasema, hata hivi mtoto si wa kwake Bwana. Kwanza ndivyo nimezaa nikiwa labda nina umri mkubwa, mke wangu mwenyewe ni bibi, mimi mwenyewe ni babu, huyu mtoto ni wa kwake Bwana. Akanyosha, akafata maelekezo, akaenda akamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa sadaka ya kumshughulikia. Na wewe katika maisha yote unayopitia unatakiwa uwe mtii, unatakiwa utoe sadaka ya kumgusa Yesu, ya kumtikisa Mungu, ya kukusaidia wewe, ya kugusa maisha yako, ile ambayo unaona kabisa kwamba nikifanya haya maelekezo Mungu lazima atikisike, Mungu lazima anisaidie, Mungu lazima aniguse, Mungu lazima aniinue, Mungu lazima ashughulike na maisha yangu, maana nimetoa kitu ambacho mimi mwenyewe kinanitikisa.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kabisa. Yes.
Chapie Yesu makofi. Alitii. Kwa jambo la kwanza la kufata maelekezo ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe. Hayo ni maelekezo ya wote waliompokea Yesu. Yesu Kristo mwenyewe alienda kuomba, alikuwa naomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maombi yale yale shetani alikuwa kuja kumjaribu. Alikuwa anakosa majaribu. Sasa kama Yesu alikuwa anaomba anapata majaribu, wewe kwa nini usiombe pamoja kama anajaribu na majaribu? Unashindwa nini? Unatikisika nini? Una hofu ya nini? Na neno la Mungu anasema hajipingi, hajipingi. Yaani Mungu akisema kweli ni kweli. Sasa pale kwenye kweli ndio kuna karama kakuuliza kama tatu hivi, kakubwa kakubwa hivi.
Hivi kweli Mungu anasema kweli atanibariki? Hivi ataniinua wa kweli? Hivi atanisaidia kweli? Mbona napita kwenye wakati mgumu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni kweli. Mungu ni uhakika. Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. La msingi utii maelekezo. La kwanza ni kuomba, la pili ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapofuata maelekezo yanayohusiana na wewe kutoka kwenye magumu, Mungu hawezi kukuacha. Nimemwona Mungu sana akinitetea kwenye mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona Mungu sana. Hivi nilivyo sivyo nilivyokuwa. Nilidharaulika, nilinyanyasika, nilimeishi maisha magumu. Amina. Yaani unapita kwenye maisha magumu mpaka unasema hivi haya maisha inaweza kawa hivi milele yote au mbona nateseka sana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unauliza mpaka unajiuliza mwenyewe, hivi na wengine ndivyo wanavyopita kwenye haya mateso au? Bwana Yesu asifiwe. Na watu nje wanajua. Si unajua ukipita kwenye magumu? Hata majirani watajua. Si wanakujua uko karibu nao. Wanajua. Hata mtu akija nyumbani atagundua hapa unawaka moto hapa, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Akikuangalia hata kuvaa nguo. Hata ukivaa nguo nzuri, mafuta hayakamati. Hayakamati. Yaani hata ungepaka debe, hii ngozi inakauka, sio inakuwa haina maji, mimi sijui hata wanasayansi. Hivi wanasayansi hapo mpo jamani? Kwani mtu pita kwenye majaribu kipaka mafuta anagoma? Hivi ni kwa nini? Maji yanakuwa mwilini hamna au? Maji unakunywa? Bwana Yesu asifiwe. Kung'aa kunaisha. Ukisuka nywele hupendezi. Ukicheka kicheko hakikubali, si kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilitoka kwa utii. Tulitoka kwa kumwamini Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utii mwingine ni kuja na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomtoa Ibrahimu kutoka chini kwenda juu, alikaza na imani. Alimwamini Mungu kwamba Mungu nitakaposikia sauti yake na kuitii atanibariki tu. Mbona amenibariki mtoto? Mbona amenipa huyu Isaka? Mbona tumezaa tukiwa wazee mimi na mke wangu? Mbona tumezaa tukiwa na umri mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye hakupita kwenye jaribu? Ibrahimu hakupita. Alishawishiwa na mke wake akapata na mtoto nje ya ndoa. Alafu ule mtoto ikawa jaribu kwa Ibrahimu. Lile ilikuwa ni jaribu kubwa sana. Lakini Mungu alimrehemu, akamtengenezea mazingira mapya, akamwamini Yesu, akatii sheria kwamba nisipomwamini Mungu kuna vitu havitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akakaza imani. Ndio maana leo tunamuita baba wa imani. Ni nani? Na wewe mama wa imani basi. Na wewe baba wa imani basi. Hey, upokee imani. Amina. Umwamini Mungu kama ana uwezo kukutoa kwenye magumu na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo utakaa tu kuumia sana. Utasikitika kuna vitu hautavipata. Utasikitika kuna vitu havitaenda kwa sababu ya kukosa utii. Mchana wa leo nataka nikwambie uwe mtii.
Yes.
Nataka nikwambie uwe mtii.
Oh yes.
Nataka nikwambie ufate maelekezo.
Oh yes.
Uwe na adabu.
Oh yes.
Mungu atakuheshimisha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuheshimisha. Kuna vitu atavifanya atakuheshimisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilikuwa la tatu, imani. La nne, Bwana Yesu asifiwe. La nne ambalo lazima uwe mtii kwenye habari ya wokovu wako, hakikisha unatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mistari imeweka tu pembeni, nitakusomea baadaye. Hiyo hatutaisoma, lakini shida yangu ni kwenye utii. Tenda mema. Hilo ni agizo kutoka kwa Mungu, ni maelekezo. Hakikisha unatenda mema. Usilize watu, usiumize watu, usifanye ibada zako za hapa kanisani kwamba ni ya kawaida. Usimzoee Mungu. Usifanye ibada kuwa ya kawaida kwamba leo ni ile ile, leo ni ile ile, leo ni ile ile. Hapana. Utakuwa unakosea. Lazima uunde mazoea moyoni mwako kwamba ibada ni ya tofauti kila siku. Ibada leo ni ya ushindi, sio kama ya jana. Ibada leo ni ya kuinuliwa, sio kama ile ya jana. Kila siku ione ibada kuwa ni mpya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Mungu akikusaidia katika maisha yako.
Kila ibada ione ni mpya, kila ibada uone ni utii, kila ibada uone ni ya kuinuliwa, kila ibada uone kwamba ni ya ushindi, uone ni ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo nayo ni utii.
Amen. Yes.
Amina.
Amen.
Unapofuata maelekezo yoyote ya Mungu, utamwona Mungu akikusaidia.
Ndio. Oh yes.
Maelekezo ya Mungu ni wewe kutoka kwenye magumu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani usione ibada kama ni ya kawaida. Usione mtumishi wa Mungu ni wa kawaida.
Yes.
Watu wengi wanakosa utii mpaka kwa mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukimuona baba yetu wa kiroho ukamuona ni wa kawaida, ukakosa utii juu yake, hautafunguliwa, hautapokea, utachelewa. Haya ni makanisa ya kinabii. Umeelewa?
Ndio.
Hakikisha usitengeneze mazoea ya kumzoea mtumishi wa Mungu, kumzoea kwamba unaweza ukamuona wa kawaida, kwamba anaweza kupa maelekezo ukaona ni ya kawaida. Mara ngapi hapa anatupa vitu vya maelekezo? Si vitu vingi, lakini kuna watu hawatii.
Hivi.
Tunafunga hapa maombi, watu hawaji kanisani. Maelekezo yametoka madhabahuni. Alafu baada ya hapo unaanza kulaumu kwa nini hujafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maelekezo ni bora sana, yanatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuelekeza kitu, hakikisha unakitii, hakikisha unakifanyia kazi, hakikisha unakisimamia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza mazingira ya kuwa umenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tii maelekezo ya Mungu. Kwa mfano unasema hivi, kupigwa kwake Yesu si tumepona, si ndio? Manake tunatoka kwenye mabaya, tunatoka kwenye magumu, tunatoka kwenye magonjwa, tunainuliwa, tunafunguliwa, uchumi wetu kuwa juu, tunakuwa matajiri, tunakuwa na vitu vizuri.
Yes. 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 Amen. Oh yes.
Amina.
Amen.
Lakini wewe kupigwa kwako Yesu unaenda kumliza, unaenda kwenye uzinzi, unaenda kwenye masengenyo, unaenda kwenye mabaya, unaenda maisha ya kuzungumza watu, kanisani haukatizi, kwenye maombi hutaki, kila kitu unafanya unachotaka. Hiyo umeitii sauti ya Mungu au umekaa kimya? Umetii sauti ya Mungu?
Hapa hapana.
Hasa mbona mmekuwa pole jamani? Kwa nafikiri watu hawafanyi hivyo vitu?
Wanafanya.
Au mnawaonea huruma?
Hapana.
Mnaonea huruma?
Hapana.
Wewe umepata neema wokovu. Mungu amekunusuru, amekupa neema wokovu. Alafu baada ya kutenda vitu vizuri, kutenda mema, unaenda kutenda vitu vibaya. Huo ni utii na kufata maelekezo au ni nini?
Hapana, sio utii.
Huo ni utii.
Hapana.
Utasubiri kubarikiwa?
Mm-mm.
Utasubiri kuinuliwa?
Hapana.
Mungu Bwana ana utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana utaratibu wake.
Oh yes.
Ili uweze kuinuliwa na yeye kuna kitu anakitaka kwako.
Ndio.
Ili uweze kufunguliwa kuna kitu anakitaka kwako.
Oh yes.
Yaani mimi nasemaga ni mabadilishano. Amina. Ni mabadilishano. Unapomtii anakuinua.
Ndio.
Unapomtii anakuweka juu.
Oh yes.
Unapomtii anakuweka mbali na kuonewa.
Amen. Amen.
Unapomtii anakuweka mbali na maadui.
Hallelujah.
Unapomtii anapiga maadui zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali, usipomtii utapata hivyo vitu?
Hapana.
Utapata?
Hapana.
Itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu sana. Sasa katika maelekezo ya Mungu, tenda mema. Acha kuumiza watu, acha kuuliza watu, acha kufanya watu walie kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha uchoyo, acha uzinzi, acha mambo mabaya. Si mnanielewa? Hapa moyoni kuna mtu ananungunika. Unajua, unajua, unajua. Unajua nini? Achana na hivyo vitu. Alafu injili ya leo inaumiza. Ndio maana mshangilie.
Hapana. Mm-mm.
Ndio maana mshangilie.
Hapana.
Maana kuna watu saizi wanashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tunakushughulikia ili upone, utoke kwenye mabaya.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha unamtenda Mungu vitu ambavyo atakusaidia. Huwezi kutenda mema Mungu akawa pamoja na wewe. Yesu moyoni hayumo. Maana wokovu, tutapata wokovu, Yesu anakuwa ndani mwetu.
Ndio.
Yumo.
Yes.
Umeokoka, yumo.
Ndio.
Ukifanya mambo mabaya anaondoka. Roho Mtakatifu hayumo.
Kabisa.
Utamuonaje? Utamuonaje?
Hapana.
Utamuonaje?
Huwezi kumuona.
Utapata nguvu ya kuomba?
Ah ah.
Utapata nguvu ya kuwa na imani?
Hapana.
Wakati kila siku miguu moja mguu moja huko huku, mwingine unawaza huku.
Ah.
Ukitaka kukaa vizuri na kuepata maelekezo ya Mungu, kaa mguu sawa kwa Yesu. Yesu ndio kila kitu.
Yesu ndo anakuweka mjini. Yesu ndo atakuheshimisha. Yesu ndo atakusaidia. Yesu ndo atakutendea mema.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Usiishi maisha ya kubahatisha.
Amen.
Unamtenda Mungu dhambi. Kila siku unatubu, kila siku unatubu, kila siku unatubu. Vitu vingine ukitubu leo na kesho unarudi. Ukisikia kuna mambo magumu, njoo tukusaidie, tushapakwa mafuta. Tusikilize kitu gani kinakusumbua tukufungue. Hutaki, utaishi maisha hayo. Usikae kwenye kivuli cha wokovu wakati una vitu unafanya haviendi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka kanisani kwenye vikundi kuzungumza, mtu anazungumza habari ya kanisa, una support. Mtu anamzungumzia Mama Victor, una support. Unajua ni kweli yule mama 1 2 3. Alafu unataka Mungu akufungue. Alafu unataka Mungu akupe utajiri. Alafu unataka watoto wako wapate kazi. Alafu unataka mume wako aache pombe. Alafu unataka mume wako, yaani kuna vitu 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 vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri na Mungu. Tii maelekezo yake. Utamwona Mungu akikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kupata utetezi, lazima tukae mbali na vitu vibaya. Lazima tukae mbali na vitu vya ambavyo sivyo. Utamwona Mungu akikusaidia. Utamwona Mungu akikuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapendi heshima hapa? Nani hapendi kuheshimiwa? Kuna mtu anapenda kudharauliwa? Kuna mtu anapenda kudharauliwa jamani? Hakuna, hata mtoto mdogo hapendi kudharauliwa. Tii maelekezo ya Mungu. Utamwona Mungu akikutetea. Ibrahimu alitii yule Bwana. Alitii. Yaani alitii akamwona Mungu akimtetea. Asingetii, asingeishi yale maisha mazuri, maana Mungu alimbarikia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie sasa kitabu kingine hapa. Kutoka 15:26. 15:26. 15:26. 15:26. Kutoka. Soma.
Akawaambia kwamba utaisikiza, narudia.
Akawaambia kwamba
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuwa wanapewa maelekezo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za wana wa Israeli na Misri. Sasa Waisraeli tayari walikuwa wameshavuka. Kwa Mungu alikuwa anawapa maelekezo kwamba mtakapotii sauti yangu na kusikiliza sauti yangu, mkasikiliza maelekezo yangu, maagizo yangu, hatafanya nini? Hataweka maradhi.
Ndio.
Hebu rudia tena huo mstari.
Narudia.
Soma 15 mpaka 26 yote.
Yes. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii, yes, kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekewa mbele zako, na kutega masikio usikie maagizo yangu na kuzishika amri zangu.
Mimi sitatia juu yako
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Pigie Yesu makofi. Unaposikiliza sauti ya Mungu, unavotii maelekezo ya Mungu, unavofanya mambo mazuri mbele za Mungu, unaposikia sauti yake, unavotenda mambo mazuri mbele za Mungu, Mungu hawezi kukuletea madhara, hawezi kukuletea magonjwa, hawezi kukuletea mabaya, hawezi kuleta mambo magumu mbele yako.
Yes. Oh yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Oh yes, oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawezi, hawezi kabisa.
Yes. Hallelujah.
Mida mingine tunapishana na vitu vizuri kwa sababu hatumwazii Mungu. Tunawaza vitu vyetu, tunawaza mapungufu yetu, tunawaza majaribu, tunawaza magumu tu, na tunamwona Mungu kama vile hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unapoisikia sauti ukaitii, ukafata maelekezo, Mungu sio mtoto wewe.
Yes.
Mungu anakutoa. Mungu anakutoa kwenye magumu. Mungu anakusaidia. Mungu anasimika kukutoa kwenye mabaya. Tumemwona Mungu sana kutoka kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi kabisa na vigeregere.
Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Unapopita kwenye jaribu, amina, unapopita kwenye jaribu lolote lolote unalojua wewe, hata saizi lipo ambalo limekubana, hata saizi lipo ambalo linawaka moto, usiliogope. Nakwambia kaza, tii maelekezo. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna maswali unakuwa nayo moyoni, afu majibu yako kwenye Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano Zaburi 46, pale unapopita kwenye magumu, soma 46 Zaburi usikie majibu yako.
Amen.
Kila kitu ambacho nakuwa kimekuwa kigumu, majibu yako kwenye Zaburi 46. Soma mstari wa kwanza mpaka wa pili nafikiri.
Anasema Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, pastor.
Yes.
Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini?
na nguvu, msaada utakaoonekana tele
Msaada utakaoonekana wakati.
wote wakati wa mateso.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye magumu yoyote yoyote yale ambayo unayajua, Bwana Yesu asifiwe, alafu ukajiuliza maswali ukakosa majibu, huna, maumivu yamezidi, magumu ndo yamepamba moto, majibu yako kwenye kitabu, kwenye Biblia 46.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu Bwana, Mungu kwetu ni kimbilio, ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopita kwenye shida yoyote, usitengeneze habari ya kumkosea Mungu, usitengeneze habari za kukosa maelekezo, usiende nje ya mstari wa Mungu, usiende nje ya maelekezo ya Mungu.
Oh yes.
Wewe simika, mwambie Mungu umesema hivi.
Ndio.
Mungu kwetu wewe ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
Oh yes, oh yes.
Unakaza kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaamini, unamwambia Mungu unaweza. Naamini Baba utatenda. Naamini wewe utasimama utanitetea.
Yes, yes.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Uwezo wako ni mkubwa.
Yes.
Mungu nisaidie.
Yes.
Unasimika pale. Yaani unakaa unaamini kabisa kwamba hili jambo sasa sitaki kumshirikisha mtu. Nataka Mungu nijibie. Nataka Mungu nisaidie. Nataka Mungu simame na hili. Siendi popote, sipigi simu, siombe msaada wote. Nataka unisaidie mimi. Uone Mungu kama atakuja. Mungu atakuja. Sasa tatizo lako wewe ni pale imani unatupilia mbali, maelekezo ya Mungu unatupilia mbali, utii unatupilia mbali, Roho Mtakatifu anaondoka, unaanza sasa kwenda kivyako. Unaanza kwenda kivyako sasa, kifua mbele. Utampigia simu fulani kwa sababu nyumbani kwenu kuna hela, utampigia baba nao kwa sababu iko nafasi nzuri, utampigia su nani na nani, kila kitu unaanza kumpigia. Yaani Mungu naye ni wa ajabu, anakunyoosha, hawajibu, hawapokei. Bwana Yesu asifiwe. Hawapokei, nakwambia. Hawapokei. Unampigia mtu simu uweza kukusaidia nao. Unaomba milioni 2, anasema labda nitakuchangia 100,000. Kwenye milioni 2 ukipa 100,000 jamani, si afadhali ukae naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hana msaada. Lakini ukifata maelekezo ya Mungu, ukamtii Mungu, ukasimika, ukasema mimi Mungu sasa umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, na neno lako unasema halijipingi. Mungu simama na hili unitetee, nitoe kwenye maisha magumu, nitoe kwenye mabaya, nitoe kwenye maangamizo.
Oh yes.
Simika na utii wewe, Mungu atakusaidia.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Simika na kuwafuata maelekezo ya Mungu, Mungu atakusaidia.
Hallelujah. Amen.
Wanadamu hawana maelekezo, wanadamu wana masimango, wanadamu ni watu wa kukuchora, wanadamu ni watu wa kukaa kwenye vikao.
Oh yes, oh yes. Kabisa. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapita kwenye jaribu, hakuna mtu ambaye alizungumza.
Mm-hmm.
Tena mtu wako wa karibu.
Hapo.
Yaani mimi walikuwa wananisonta. Kusonta mnajua? Yaani hili limekoma kabisa. Yaani ukipita hivi unasema yaani hili, yaani limekoma. Kuja takusaidia hata kuwa na mashaka, maana tayari umenyoka, umesimama, umenyoka, umekuwa mtu wa kunyoka, huna longolongo, huna mambo mengi, huna mambo ya kujichanganya. Mungu kimuita anakuja na kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari ataamini kwamba umetii maelekezo yake. Na maelekezo ya Mungu ni wewe kusimama imara, kumsikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo mengi mbele ya Mungu, ni wewe kusimama mguu sawa.
Sasa tatizo tunajichanganya. Hata hivi kutoka hapa kanisani unaenda unashinda kutii hata neno la Mungu. Tii hata neno la Mungu. Neno la Mungu linajieleza pale. Una majibu kwenye Biblia. Soma 50. Sio ni Zaburi ya 50:15. Ni sawa? Hebu soma hiyo. 15. 50:15 Zaburi. Zaburi imeandikwa 15 au Methali? Zaburi 50:15.
15. Neno la Mungu linasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa utii, hata neno la Mungu uangalie.
Oh yes.
Wakati neno la Mungu ndio majibu yako. Neno la Mungu linakuletea uzima. Neno la Mungu ndio ulitumia kwenye habari ya kuomba. Anasema ukaniite siku ya mateso. Ukafanya nini? Ukaniite siku ya mateso, siku ya majanga, siku ya magonjwa, siku ya taabu, siku ya pale ambapo huna majibu, muite Yesu. Usikilize neno lake, ulifanyie kazi. Ukimuita anakuja, anakusaidia, atakuinua, atakutoa chini, atakuweka juu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wale ambao walikuwa na hawakuheshimu, siku moja watakuheshimu. Hivyo unakuwaje na Yesu alafu watu wanakudharau?
Kabisa.
Yaani wewe una Mungu alafu watu wanakudharau.
Hapana.
Mimi nisema wamenidharau vyara hizi. Vishaisha huko. Saizi hakuna wa kunidharau. Unanidharau kwa sababu gani? Hakuna. Mimi na Mungu Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Yesu nina Mungu, hakuna wa kunidharau.
Amen. Ndio.
Nakwambia.
Kabisa.
Unanidharau kwa sababu gani? Hakuna wa kunidharau. Amina. Na wewe usikubali kudharaulika.
Ndio.
Usikubali kudharaulika.
Hapana.
Usikubali kudharaulika.
Kabisa.
Hata kama unapita kwenye jaribu, usikubali kudharaulika.
Ndio. Oh yes.
Mungu yupo atakusaidia. Mungu yupo atakuheshimisha.
Amen.
Mungu yupo atakuinua.
Amen.
Mungu yupo atafanya njia pasipo na njia.
Amen. Oh yes, oh yes, oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutii sauti ya Mungu.
Yes.
Tii sauti ya Mungu kwenye kusoma Biblia. Una Biblia nyumbani, unaisoma siku ya Jumapili. Una Biblia nyumbani, hutaki kuigusa. Tumetoka kwenye imani, tuko kwenye kusoma Biblia. Mtii Mungu maelekezo yake. Nini sasa Biblia umenunua nini? Umenunua nini? Unapotii sauti ya Mungu ni kusoma na neno la Mungu. Usome neno la Mungu, lishibe kabisa. Ulishibe moyoni. Hakikisha kila siku unasoma hata page 2. Aya hata 2, 1 na 2, chagua, soma. Utapata majibu kwenye neno la Mungu. Utapata uzima kwenye neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema halijipingi. Mungu anasema ukweli, alafu simika kabisa. Kwa mfano, kuna habari ya Zaburi zote ni maombi yale. Zaburi zote ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi zote unazojua, ukiona umeshindwa kuomba, wewe chukua Biblia, fungua Zaburi, alafu simama. Isome yote hata mara 7. Alafu sema ame ame, mnalala. Ni maombi yale. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Wakati napita kwenye mapito, kuna pito moja linipita. Nilifika mahali nikasema shikamo pito. Shikamo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipita vizuri, lakini nilikuja kutoka kwenye hilo jaribu kwa Zaburi ya 23. Soma Zaburi ya 23. Nilikuwa naimba. Kwanza nilikuwa nimeshaikalili. Siku hizi naona kama vile nimesahau. Si kwa sababu nasoma kila siku, nimeshasahau. Nilikuwa ninaimba hata kama niko kwenye blanketi. Zaburi ya 23 umeizoea eti eh? Umeizoea kabisa. Mi paka nina wimbo wa Zaburi ya 23. Soma. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Endelea. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japo pita bonde la uvuli wa mauti, Sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo langu na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Mpigie Yesu makofi. Nikwambie kitu, uwe mtii na neno la Mungu. Amina. Soma Biblia wewe. Uwe utii kwenye neno la Mungu. Fata maelekezo ya Mungu, soma Biblia. Sasa mimi nikatunga, Bwana ndiyo mchungaji. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jamani, nikatunga na wimbo. Mbona sasa nausahau? Nitunga na wimbo nakwambia. Nimesahau kabiti kangu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitunga wimbo, niko kwenye blanketi nakwambia naimba, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu wewe unaweza, sitadhalilika, sitadhalilika. Mungu nakataa kudhalilika, sitadhalilika kwa jambo lolote. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni kila kitu, msaada ni wewe, kimbilio ni wewe. Mungu sitaaibika, sikubali. Hata napita kwenye wakati huu sikubali. Mungu, ipo siku utaniheshimisha, ipo siku Mungu utaniinua, ipo Mungu siku nakuta. Bwana ndio mchungaji wangu. Unapataje mapungufu? Bwana Yesu asifiwe. Panda juu mwambie Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tii sauti ya Mungu, tii maneno ya Mungu, tii Biblia hiyo, isome, ieleze, omba.
Amen. Yes. Oh yes. Amen. Amen. Yes, yes.
Uone kwamba utapata shida. Jaza Roho Mtakatifu, omba, weka mambo muku moyoni, toa yale magumu, toa yale mabaya. Ombi langu kwenye maisha nayoishi mpaka sasa hivi nasema hivi, Mungu endelea kunifanya kuwa juu, endelea kuniinua, endelea kunisaidia, niendelee kusimama na Mungu, kwa sababu kuna watu wako nyuma yangu wamesimama kwa kuniangalia mimi.
Yes.
Kuna watu wamesimama kwa kuniangalia mimi, waliookoka na waliookoka. Nimekuwa mfano. Sijisifii sasa, useme huyu mama sasa ameanza kujisifia. Sijisifii, na wewe uko hivyo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mungu atakusaidia, utasimama, utatoka kwenye mabaya, utatoka kwenye magumu.
Yes. Kabisa. Ndio. Yes.
Anayeweza kufanya ni Yesu tu, sio mimi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitii sauti ya Mungu, nikasema sasa ni kusoma Biblia kama magazeti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ukija nyumbani kwangu nikakupeleka chumbani, yaani hata ukienda sasa hivi kuna kakitabu kako pale kwenye mto ka Mungu. Niambie tu vitabu natoka wapi? Tupo. Amina. Kako pale kwenye mto. Sasa hizi nakaona kapo. We kapo. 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 Mwaminifu kabisa aseme kapo, nyoshe mkono. Pigie Yesu makofi. Yaani chumbani kwangu, kitandani kwangu kwenye mto kuna kakitabu ka Yesu. Nikikamaliza kukasoma nachomekaga kengine. Hata siku nilikuwa nimechoka sijakasoma ila kamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetengeza mazingira ya kusoma neno na kutii maelekezo ya Mungu. Tunahitaji kusoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Ili hata kama unaona huwezi kuomba, soma hata mistari 5, lala.
Oh yes, oh yes. Kabisa.
Juzi tulisikia, nafikiri mlikuwa hampo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alitupa ushuhuda akasema hivi, yeye kila siku asubuhi anasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kila asubuhi lazima asome Biblia. Sasa siku ya kwanza anasoma Biblia akaona nzi kanapiga mbele yake. Tunatunzwa ni tujinga tujinga, mnatujua? Yaani baada ya kusema kaja kimya kimya kanapiga na kelele. Ti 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 kanasema akasema kwa jina Yesu toka, kakaondoka. Alivyorudia kesho yake kakaja tena. Akasema hivi, kama wewe ni nzi wa kawaida hamna shida. Kama ni wa kichawi kufa. Akaingia kwenye maombi. Alipomaliza kakafa, akakuta kamekufa. Nzi. Mara ngapi unaenda kusoma neno la Mungu unasikia usingizi? Mara ngapi? Mara ngapi unaenda kusoma neno la Mungu unasikia kama umechanganyikiwa kabisa, unasikia na simu zinaanza kuingia? Mara ngapi? Mara ngapi kuingia kwenye Facebook usinzie mpaka saa 8? Mara ngapi? Kwenye Instagram mara ngapi? Hata kama huna MB unaangalia basi hata na miziki. MB hapo hauna. Unaangalia sana picha. Ila kusoma Biblia no. Na simu yako kubwa unayo, unaangalia picha. Mara unaangalia za watoto, mara unaangalia ulizochukua kwenye mitandao, unaanza kuziangalia. Wakati kwenye simu yako kuna neno la Mungu. Mara ngapi? Wewe ni mtii sio mtii? Tii neno la Mungu.
Lisimike kabisa kwamba natakiwa kusoma neno la Mungu. Umuone Mungu kwenye habari ya kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, unataka nikupe mistari iliyonisaidia kunitoa kwenye majaribu? Unapenda au umenuna? Isaya 41.
Isaya 43 mstari wa 2 anasema, upitapo katika maji mengi
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi.
Nimekutoa Misri kuwa ukombozi. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ishia hapo hapo. Mpigie Yesu makofi. Unapotii neno la Mungu, unapotii maagizo ya Mungu, hakikisha unasoma neno la Mungu unapopita kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko kwenye magumu, soma neno la Mungu, tii maelekezo ya Mungu. Mungu atakupitishia humo humo, atakutoa humo humo, atakuinua humo humo, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapita kwenye magumu, tii neno la Mungu, lisimamie. Mwambie Mungu, wewe umesema hivi. Mwambie Mungu umesema hivi. Umesema utanitoa. Umesema utatoka. Hivyo simama, simama, simama. Rudia hata kama ni mara 30. Lakini hakikisha unatii maelekezo ya Mungu.
Yes.
Mungu hatakufanyia mchezo.
Ndio.
Mungu hatakuchekesha.
Oh yes.
Mungu atakupa kichekesho kizuri.
Oh yes, Pastor.
Mungu atakufurahisha. Mungu atakuinua.
Hallelujah.
Mungu atakupigania.
Amen.
Mungu atasimama na maelekezo yake, hatakutoa kwenye mabaya.
Amen. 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 Hallelujah.
Kwa sababu gani? Utakuwa umesikia sauti yake, utakuwa umetii, utakuwa umemwamini, utakuwa umesimika, utakuwa umesoma neno lake, utakuwa umeomba, utakuwa umeinua imani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kukuacha. Na neno la Mungu linasema mwenye haki hawezi kuachwa. Wewe una haki mbele za Mungu. Haki mbele za Mungu si zipo? Haki zako si unazijua?
Ndio.
Haki za kuinuliwa, haki za kubarikiwa, hali za kutougua, hali za kufanya mambo mazuri tunazijua.
Ndio. Yes. Yes. Oh yes, oh yes. Ndio.
Tii maelekezo ya Mungu. Utii maelekezo ya Mungu. Mungu hatakuacha. Mungu hatakukimbia. Badala yake atakuita. Atakwambia njoo, atakwambia njoo nikusaidie, njoo nikutue mizigo, njoo nikuinue, njoo nikupiganie, kwa sababu unasimama kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma neno la Mungu ni sheria. Huwezi kuwa unasoma neno la Mungu Jumapili peke yake ukiwa pa ibadani. Hakikisha unatenga muda kabla ya kulala au asubuhi kama utakuwa na kamuda, soma hata peji 2. Sura ya kwanza na ya pili, chagua kitabu, soma. Ili mimi nisifanye nini? Sasa Mungu sikiliza. Katika hili haaibiki mtu. Umesema mwenyewe, nakataa kuaibika. Nilikataa kuaibika. Nilikataa kuaibika. Niliomba Ijumaa tatu na Ijumaa 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili niliona muujiza mchana baada ya ibada hapa. Hilo jambo likaisha. Nikamshukuru Mungu sana. Nikasema kumbe Mungu wewe hujipingi, sisi ndo tunakwama. Kwa hiyo nilitii maagizo ya Mungu ya kusimika na habari ya neno la Mungu. Mungu akanitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mida mingine tunakwama kwa sababu hatusomi Biblia, hatufati maelekezo, hatufati kwamba neno la Mungu linasema hivi. Tunakalia tu kunungunika. Wana wa Israeli walinungunika, walipigwa. Sehemu ya sehemu karibu ya kutoka Misri kwenda Israeli, hata kama wangetembea kwa mguu, watu wanasema angekutembea hata wiki 3, lakini wangefika. Lakini walipigwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Hivi katikati, hata kama sijui hiyo ramani, katikati ya Israeli na Israeli pamoja na Misri, kwani humu katikati humu kwenye ramani si vinaonekana? Hivi ni sehemu ya kwa miaka 40. Kilichosumbua ni kitu gani? Hawakulitii neno la Mungu. Baada ya kusema msikilize, yani Wanaisraeli na wao walikuwa na matatizo. Hivi Mungu alimtuma Musa. Kwanza Mungu alisikia kilio chao.
Amina. Aliposikia kilio chao, akamwagiza Musa kwamba Musa, nenda sasa uwasaidie ndugu zako kuwatoa. Ile nguvu ile ile wangeisimamia, si ndio ingewavusha kuingia Misri katikati ya siku chache? Nguvu ile ile ambayo iliwatoa kule, wakatoka wakaingia jangwani, nguvu ile ile wangeitii, ile ile ndio ingewafikisha Misri nani Israeli bila hata kuchoka, wala wasingekufa wala wasingehangaishwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walichofanya, hawakutii neno la Mungu, hawakumsikiliza Mungu, hawakusikiliza hata maagizo ambayo alikuwa anapewa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Baada yake walifanya nini?
Amen.
Walichelewa.
Yes.
Si walichelewa?
Ndio.
Hawakusikiza nini?
Neno utii.
Neno la Mungu hawakulitii. Hawakusikiza hata maelekezo kutoka kwa Mungu ambao Musa alikuwa anapewa.
Yes.
Walimdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani alichofanya, aliwachelewesha katikati kwa sababu ya kutotii. Maana wangeamini wakasema nguvu ile ile ambayo ilitutoa Misri, ile ile wangesimamia ile ile, wangefika Israeli mapema kabisa. Lakini kwa sababu hawakupata maelekezo, walikuwa wakaidi, walikuwa watu wa kunungunika, walikuwa wanachoka, mara paka wanakumbuka na nyama za kula wanakula kule Misri, wanamwambia Musa, ungetuacha sisi tukakaa huko huko, tukafia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichofuata, walipigwa. Kwa hiyo usipofuata maelekezo unapigwa. Unakuja kwenye wokovu unabipu. Unaweka kwanza mguu hapa, nasikilizia sikilizia, alafu baadaye unautoa. Huu nao unautoa, unaweka huko. Wokovu kama vile haujui jui hivi hivi, haukakai vizuri, unarudisha hapo. Yaani unakuwa ni mtu wa kufanya hivi. Hii ni mguu pande, mguu pande, mguu sawa. Ukiona mguu umechoka, unapiga mguu pande hivi. Ndio wokovu ulionao. Kumuona Mungu ni ngumu sana. Kutoka kwenye magumu ni ngumu sana. Simika. Amina. Simika kabisa kwamba Mungu umesema hivi. Mungu umesema hivi. Mungu umesema hivi. Mungu umesema hivi kwa kusoma Biblia. Amina. Yeremia 11:1-5. Yeremia 11:1-5. Soma.
Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana
Yes. Neno hili ndio lililomwijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana,
kusema Bwana kusema, yasikieni maneno
Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu.
ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya niliyoamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa,
Rudia hapo, ikafanyaje?
mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi.
Mkafanye sawa sawa na yote niwaagizayo ninyi. Mpigie Yesu makofi. Hayo yalikuwa ni maelekezo kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yani kutofuata maelekezo ni laana. Amina. Wana wa Israeli walipewa maelekezo lakini hawakuyatii. Waliyatii? Wangeyatii wangefika kwa wakati. Lakini hakuna aliyeyatii. Baada yake walikuwa wanajifanyia wenyewe. Walichonga mpaka sanamu. Sio chonga sanamu za kuchonga.
Ndio.
Musa alipoenda kwenye maombi, aliporudi akuta nini? Walikuta wamechonga nini?
Wamechonga sanamu.
Kwamba ndio Mungu wao. Kwamba Musa alishakufa. Si ndivyo neno la Mungu linavyosema?
Ndio, ndio.
Yaani mtu ameenda kwenye maombi kukutana na Mungu, alafu wewe huku unaanza kufanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo yote alikuwa anapewa Musa. Na yeye wakati wa kwenda kuomba kule walikuwa wanajua, lakini wakatengeneza mazingira kwamba amekufa. Nani alikuja kuwaambia kama sio shetani? Kuwanongoneza kwamba Musa amekufa, kwa tengeneza sanamu. Walikuwa wanaharibu. Kuna vitu walikuwa waendi vizuri, walikuwa walitii neno la Mungu, baada yake waligongwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kutotii neno la Mungu unatoa kwenye uwepo wa Mungu. Kutomtii Yesu maana unajitoa kwenye upepo, unajitoa kwenye mavuli wa Yesu. Unaingia upande wa pili, unapigwa. Kulitii neno la Mungu unakuwa ndani ya wimbi, unakuwa ndani ya Yesu, unakuwa ndani ya ulinzi, unakuwa ndani ya mambo makubwa ya Mungu. Lakini unapotoka maana yake unamruhusu shetani akunyooshe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaruhusu shetani akunyooshe. Shetani anachokifanya ukishatoka kwa Mungu anakutengenezea mazingira ya kukuumiza.
Sana.
Kama ni jaribu linaongezwa mara 30. Kama ni pepo ndo linazidi kukunyoosha.
Yes.
Kwa sababu umetoka kwenye mwamvuli wa Yesu. Mchana wa leo nikwambie, mtii Yesu.
Yes. Oh yes.
Tii maelekezo yake.
Oh yes.
Tii maelekezo yake, utamwona Mungu akikutetea.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tii mambo yake mazuri, utamwona Mungu akikutetea.
Hallelujah.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Ana uwezo kukusaidia hata kama we huwezi.
Yes, yes, yes.
Ana uwezo kuinua hata kama huwezi.
Ndio.
Utii maelekezo yako tu, utamwona Mungu akikutetea.
Oh yes. Oh yes.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu wake ni mkuu. Anakusubiri wewe upate maelekezo.
Ndio.
Wana wa Israeli walimkosea Mungu kwa vitu vingi.
Yes. Yes.
Mara alikuwa anakumbuka alikotoka. Mara alikuwa anakumbuka paka na nyama.
Ndio.
Bwana mwambia Musa, ungetuacha tukafia huko huko kuliko kuja kufia jangwani.
Yes.
Nguvu iliyokutoa kule Misri, si ndio hiyo itakutoa itakufikisha? Hawataki. Kama ambavyo wewe hutaki. Hutaki maelekezo ya Mungu. Hutaki Mungu akusaidie. Hutaki Mungu akuinue. Uko bize na mambo yako. Hutaki kuomba. Hutaki kuomba. Wewe hutaki kusoma neno la Mungu, hutaki kuja kufanya chochote kanisani, hutaki. Huwezi kutoa sadaka, huwezi kutoa michango, huwezi kufanya chochote cha kumtukuza Mungu.